Simba dhidi ya Orlando au Orlando Pirates dhidi ya Simba, moja ya mechi ngumu sana ambayo Simba wanaenda kucheza leo pale Afrika Kusini kwenye dimba la Orlando. Na ugumu wa hii mechi ni kutokana na matokeo ambayo timu nyingi ambazo ziko uwanja wa nyumbani wanakutana nayo. Unajua, kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ni timu moja tu kutoka uwanja wa nyumbani ambayo imepata matokeo na kufuzu, kwa maana National Ahli dhidi ya Raja Casablanca, Al Ahly akiwa away ameshinda. Esperance de Tunis dhidi ya Saint Setif, Saint Setif akiwa away ameshinda. Petro de Agosti kutokea Angola dhidi ya Mamelodi Sundowns, Petro de Agosti amefuzu. The same to mechi moja ambayo tunaisema ni Wydad Casablanca dhidi ya Belouizdad ambayo Wydad ametoa sare. Kwa hiyo ukiangalia timu nyingi ambazo zinakuja kutoka uwanja wa nyumbani kwenda away zinapata matokeo. Maana yake ni kwamba lazima Orlando Pirates watakuwa wako na tahadhari kubwa kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Simba. Na ukitizama Simba wana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu Orlando atakuwa anaenda kucheza huu mchezo akiwa na pressure za aina mbili. Kwanza, ahakikishe haruhusu bao katika uwanja wa nyumbani, kwa sababu kuruhusu bao kutafanya awe na mlima mzito sana kufuatia bao moja ambalo Simba wamelipata. Lakini pili, kuhakikisha anapata goli dhidi ya Simba. Na Orlando sio wazuri kwenye kudefense. Ukitizama timu yao ni timu ambayo inaruhusu mabao mengi sana kwenye ligi ya kwao, licha ya kuwa kwenye Confederation kwenye uwanja wao nyumbani hawajaruhusu bao lolote. Kwa hiyo naamini ni mchezo mgumu kuanzia hapo, lakini naamini kwa namna ambavyo Simba wamejiandaa, wanaweza wakafanya kitu pale kwenye dimba la Orlando Pirates. Kwa nini? Kwa sababu wana wachezaji ambao wana quality ambayo wanaweza wakapata hayo matokeo. Hawa kina Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté, Joash Achieng Onyango, Jonas Mkude ni top level, lakini the same akina Chris Mugalu. Lakini kama haitoshi, wana matumaini na matarajio makubwa sana ya kufika hatua hii kufuatia kuwa wamefika hatua hii zaidi ya mara moja. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni platform kwa wachezaji wenyewe kuonyesha ni namna gani wao wamekomaa tofauti na Orlando. Lakini kuna ugumu pia kuwazuia Orlando kwa dakika 90 wasifunge, kwa namna ambavyo tuliwaona walivyoonyesha sanaa ya kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye dakika za mwisho za mchezo. Kwa hiyo of course ni mchezo mzuri, mchezo ambao utakuwa wa kuvutia, na naamini karata za walimu ndizo ambazo zinaweza zikaweka sawa matokeo katika mchezo huu. Ila nina imani kubwa sana na klabu ya Simba kwamba wanaweza wakafanya kitu, licha ya kuwa wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa sana kucheza dhidi ya Orlando kwenye dimba lao la nyumbani. Na ukizingatia wameruhusu mashabiki, na unapozungumzia South Africa, miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi zaidi ni Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana Nangando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.